Ni siku nyingine tena ambayo ni njema kabisa, imempendeza Mungu kukutana tena tukiwa wazima, tukiwa na afya. Ni mwezi wa 12 wa mwaka 2023. Sasa leo nimekuja na mada ya kwa nini unachukiwa. Kwa nini unachukiwa? Leo nataka nikuonyeshe kwa nini unachukiwa. Kwa mujibu wa Biblia, na sio tu Biblia, pia kwa mujibu zaidi ya maneno ya Yesu mwenyewe alisema, kwa nini unachukiwa? Kwa nini unachukiwa? Tusipoteze muda, kabla tujaingia kuchambua kwa nini, naomba nikujulishe tu kwamba kuchukiwa ni lazima. Kuchukiwa ni lazima. Kitu cha lazima kujua katika ulimwengu, kuchukiwa ni lazima. Kabla sijakupa sababu za kwa nini, lazima ujue kuwa kuchukiwa ni lazima. Kwa nini unachukiwa? Namba moja ni kwamba kwa sababu umechaguliwa. Namba moja, kwa sababu umechaguliwa. Umechaguliwa vipi? Umechaguliwa vipi? Umechaguliwa kati ya watu wengi, kati ya watu wengi, ila wewe umekuwa pekee. Umechaguliwa na kutolewa katika giza na kuletwa katika nuru. Kwa hiyo, kwa sababu umechaguliwa na wenyewe, unajua ukichaguliwa tu, tukienda tu hata kwenye ustaarabu tu wa maisha mengine tu, tuangalie. Unapokuwa unachaguliwa hata kujiunga, kuingia kwenye ofisi fulani, unachaguliwa, wewe ndo umepita kwenye kozi fulani, kwenye kazi fulani, kwenye jambo fulani ambalo ni la maana, ni la muhimu, au la pesa nyingi, au dili la muhimu zuri. Unapokuwa unachaguliwa kati ya watu wengi waliokuwa wanaitafuta hiyo nafasi, unapokuwa unachaguliwa, wengi ambao hawajachaguliwa waga wanaumia, ni wachache ambao wanaweza wakapenda, wakafurahia, kwa sababu walikuwa wanatamani na wenyewe wachaguliwe, wanatamani aidha wapite wakapate hiyo nafasi ili wapate kazi nzuri, walikuwa wanatamani. Kwa hiyo kuchaguliwa ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo kwa nini unachukiwa? Na mara nyingi sana wanaokuchukia, mara nyingi sana asilimia kubwa ni wale ambao hawajachaguliwa, ambao hawajapata hiyo nafasi. Wewe umepata nafasi ya kuchaguliwa na kuingizwa katika ufalme wa Mungu, kwenye ufalme wa nuru, kuitwa mwana wa Mungu, kuhesabiwa haki, kumjua mtakatifu. Kwa hiyo umechaguliwa. Na maandiko yamesema huwezi kuingia kumfuata Mungu usipovutwa na Mungu mwenyewe. Maana huwezi kwa wewe tu, bali ni juhudi za Mungu kukuvuta, kukutoa kule. Kwa hiyo ni kuchaguliwa, na wenyewe hawajapata nafasi, Mungu hajapata kuwavuta. Na maana wewe ni wa, yani kwa lugha nyingine wanaitamani hiyo nafasi, ila wanashindwa tu kuweka wazi, wanatamani wawe kama ulivyo wewe. Kwa hiyo ndio maana unajikuta wanakuchukia. Sababu namba moja. Sababu ya pili, unachukiwa kwa sababu wewe si wa ulimwengu huu. Wewe sio wa ulimwengu huu. Wewe sio wa ulimwengu huu. Nasisitiza. Kwa sababu gani? Wa ulimwengu huu, dunia ikikuangalia wewe unavyoenenda ni tofauti na dunia inavyoenenda. Kwa hiyo wanakuwa wanashangaa, dunia inakuwa inashangaa, kile kijaribu ende na wewe inagoma. Wewe unaenenda kitofauti, unavyoenenda wewe kitabia, kimatendo, kikuongea, kikuwaza, kikutafakari, yaani namna ya lifestyle unayoishi, unaishi tofauti na dunia inavyoenda.
Unaishi kinyume, kwa sababu maandiko yamesema kwamba unavyokuwa unampokea Kristo unakuwa kiumbe kipya, unakuwa kiumbe kipya. Sasa dunia ikikuangalia hivi haikuoni kama wa hapa, inakuona wa tofauti. Wewe sio wa duniani hapa, kwa namna ulivyo kitabia, hata kiroho, katika ulimwengu wa roho, kila ikiangalia dunia haikuoni kama wao. Ulimwengu huu kwa hiyo unakuwa unakuchukia kwa sababu wewe sio wa ulimwengu huu, wewe sio wa ulimwengu huu, wewe wa ulimwengu mwingine. Na kabla hata hujaenda katika ulimwengu, kabla hatujafika huko, tunaishi kwa matendo yale ambayo yanatakiwa kuishi katika ulimwengu ujao. Na maana katika ufalme wa Mungu, katika ufalme wa Mungu mbinguni, au watakatifu wanaishi matendo mema mazuri, maisha mazuri matakatifu ya kumpendeza Mungu, ya kujitenga na mauchafu, ya kujitenga na manasa. Hivyo sasa inasababisha dunia hii ikuone wewe sio wa ulimwengu. Wewe wa ulimwengu gani? Ule ambao ni wa kwa Mungu, ambako wanakoishi maisha matakatifu. Kwa hiyo unakuwa kama vile sio sehemu yako, hauwezi ukafiti. Yaani kama unavaa kitu ambacho sio saizi yako, au yani sio saizi yako, kikubwa au kidogo kinakubali, yani huwezi ukafiti, hivyo kitakusumbua, kitakusumbua. Kwa kuwa wewe sio sehemu yako, sio ulimwenguni kwao, hapa sio kwako. Na maandiko yamesema sisi ni wapitaji kwa Baba mbinguni tu. Na maandiko mengine yamesema tuyatazame tu ya juu, sio ya chini. Kwa hiyo dunia, sisi hatuangalii ya duniani, tunaangalia juu. Dunia inaangalia ya chini, ya juu hawaangalii. Kwa hiyo dunia lazima ituchukie, kwa sababu wewe sio ulimwengu huu, na unayoyafikiria ni ya juu, unayoangalia ya juu, unayotazamia ya juu, kila kitu cha juu tofauti na dunia inavyotazamia. Kwa hiyo kuchukiwa ni lazima, na hiyo ndio sababu ya pili ya kwa nini unachukiwa. Nitakuonyesha sababu nyingine, na tukimaliza baadhi ya sababu hizi nitakupa maandiko ya kuthibitisha haya ninayokuambia. Sababu ya tatu, unachukiwa kwa sababu ya jina. Unachukiwa kwa sababu ya jina. Una jina. Jina. Ukiwa na jina, tukiangalia hata kikawaida, tukiwa na jina, aidha umekuwa bosi sehemu fulani, jina lako limekuwa kubwa, au umekuwa maarufu, una jina kubwa, watu lazima wakuchukie. Watu wanakuwa wanatamani wawe na jina na wenyewe, wanatamani hiyo nafasi wawe wao, wawepo wenyewe. Yaani hilo jina ulionalo, huo umaarufu ulionao, wanatamani wangekuwa wao. Kwa hiyo ndio sababu wanakuwa wanakuchukia. Sasa kwa wewe Mkristo, mtu wa Mungu, kwa nini unachukiwa? Unachukiwa kwa sababu ya jina. Hilo jina, jina gani? Jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina kubwa, ni jina kubwa. Maandiko yamesema katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 na mstari wa 9, Mungu alimkirimia, alimtukuza, akamwadhimisha. Maandiko yamesema akamkirimia jina, jina, jina lipitalo majina yote. Kwa lugha nyingine akamkirimia nafasi kubwa. Yaani kama umaarufu ni umaarufu mkubwa upitao umaarufu wote. Yaani akamweka katika sehemu ya juu sana kuliko vitu vyote. Kwa hiyo hilo jina ndilo ambalo sisi tunalo. Tunalo hilo jina. Sasa dunia ikituangalia hivi, dunia ikikuangalia hivi, mtu wa Mungu, Mkristo, dunia ikikuangalia inakuangalia kwamba Una kitu cha thamani, una jina, wewe una umaarufu mkubwa. Kwa hiyo unakuchukia hivyo, ujione kwamba huna thamani, ujione huna maana, ujione sio wa juu ni wa chini. Kumbe wewe wanajaribu tu kuficha, kutokuachilia nafasi au kutokuappreciate, kutokukubali, kutokusaluti, yani kwa sababu ya jina ulionalo. Jina kubwa, jina kubwa ndo linasababisha wewe wakuchukie, wewe wakuchukie, wewe wakuone wa tofauti. Hawakuoni kwa jina ulionalo, jina la uliopewa na wazazi, wanakuona kwa jina, wanakuona kwa brand kubwa. Weke mfano, unakuwa na jina kubwa, kwa mfano kama sehemu aliyopo rais wa Tanzania au wa nchi nyingine, basi kwa sababu ya jina kubwa lililopo kwa rais wa Tanzania, familia unayotoka au unatoka katika, unakuwa huyo rais ni ndugu yako au rafiki yako, mtu wako wa karibu. Kwa hiyo unatoka na hilo jina ya kwamba wewe ni mtu wa karibu na rais. Kwa unaweza ukapewa nafasi ya juu, ukakubalika sehemu, ukapewa nafasi, ukaheshimiwa kwa sababu ya jina la rafiki yako tu, kwamba upo karibu naye sana. Kwa hiyo watu wanakuappreciate, wanasema ah, huyu mtu mzito kwa sababu yupo karibu, huyu mtu mkubwa yupo karibu na, yani wanakuonaga uko karibu sana na rais, yani kwa hiyo kwa jina hilo hilo la yule mkubwa wewe unapata jina. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sisi au wewe Mkristo upo karibu na Mungu, hivyo hilo una jina la Yesu, hilo jina ndio linakusababisha wewe kuingia, kuwa na heshima kila sehemu, kuwa na nafasi kubwa, kupewa nafasi kubwa, kupewa heshima kila sehemu, kuogopeka kila sehemu. Kwa hiyo wanajaribu kuzuia zuia baadhi ya hivyo, usijione heshima yako, usijione kama huna heshima, yaani ujidharau, ujinyanyapaa. Kumbe ni kwa sababu ya jina, kwa sababu ya jina ndio maana wanakuchukia. Wewe ni wa thamani, wewe ni bora kwa sababu ya jina, ya jina, kwa sababu ya jina, kwa sababu jina lina thamani, jina lina thamani. Maandiko yanasema kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo anawaagiza wanafunzi wake kwamba nendeni mkawabatize watu wote, na maana na kutoa mapepo kwa jina la Yesu. Sasa kwa jina la Yesu unaweza ukatoa mapepo, kwa jina la Yesu unaweza ukaomba chochote. Ombe. Na maandiko yamesema sehemu nyingine, ombeni lolote kwa jina langu. Jina gani? Jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu ni brandi kubwa, ni brandi kubwa, linaweza likakubrandi ukawa maarufu, ukapata chochote kwa Mungu, ukaalika kitu chochote kikaja, ukaalika malaika wakaja, ukashusha uwepo wa Mungu, ukaondoa nguvu za giza, ukapasua. Yani jina hilo unaweza kapasua bahari, jina hilo linaweza likafanya mambo makubwa, kwa sababu ni jina lenye thamani kubwa. Hivyo basi ndio maana wanakuchukia, wanatamani hilo jina na wenyewe wanatamani, kwa sababu hawajachaguliwa, na kwa sababu hawajachaguliwa hawajapewa hilo jina, hawana hilo jina, hawana, na wanataka kufanya na wewe usiwe nalo au ulione halina thamani, ila wanakuchukia kwa sababu ya hilo jina la thamani. Kwa hiyo kwa sababu ya jina la thamani, na wewe ni wa thamani. Kwa kitu cha msingi cha kufanya, ufanyeje? Endelea kufanya unachokifanya, endelea kusimama, endelea kujiamini, jikubali. Wewe umechaguliwa, wenyewe hawajachaguliwa. Wewe sio wa ulimwengu huu, wenyewe wa ulimwengu huu. Wewe ni wa juu, wenyewe wa chini. Wewe unawaza ya juu, wewe una jina la thamani. Kwa hiyo kitu ndo cha kujizingatia na kuangalia ni hivyo vitu vya muhimu, hivyo ndo vya kujivunia.
Hebu tuone katika maandiko. Maandiko yamesemaje? Yohana sura ile ya 15 mstari wa 18 anasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kwamba iwapo ukiona unachukiwa, umemchukia kwanza Mungu, amechukiwa kwanza aliyomo ndani yako Yesu kabla ya kuchukiwa wewe. Na anaendelea anasema, kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu. Kwa hiyo sisi sio wa ulimwengu, kwa sababu sio wa ulimwengu huu, ulimwengu unawapenda walio wake. Maana unaweza ukashangaa, kwa nini wewe tu tena umeokoka? Kwa nini ulipokuwa duniani ulikuwa hamna changamoto au hauchukiwi, unapendwa na kila mtu? Na wewe upo ndani unachukiwa na watu wale. Sasa hivi unaona wa duniani kama wanapendwa, ulimwengu na yaani wananawiri, no, wewe sio ulimwengu huu. Ulimwengu unawapenda walio wake. Wewe sio ulimwengu huu, wewe ni wa juu, wewe ni wa mbinguni, wewe sio wa ulimwengu huu. Ndio maana wanakuchukia, ndio maana ulimwengu unakuchukia. Anaendelea anasema, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kwa sababu hiyo hiyo ya kuchaguliwa pia ulimwengu unauchukia kwa sababu ya kuchaguliwa. Na aliwachagua na aliwateua, yaani alituchagua. Aisee mpendwa. Anaendelea anasema, likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniuzi mimi, watawauzi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Kwa hiyo kama walimuuzi Mungu, walimuuzi Yesu, na sisi watakuuzi na wewe watakuuzi. Kwa hiyo ili usishangae, kwa sababu walimuuzi, kama wanamchukia na wewe watakuchukia. Kwa hiyo usishangae kama walilikataa neno la Yesu, na la kwako watalikataa, kwa sababu hawajachaguliwa, kwa sababu zile nilizokuelekeza. Anaendelea anasema kwamba lakini haya yote watawatenda kwa sababu ya jina langu, kwa sababu ya jina la Yesu, haya yote watawatenda. Kwa hiyo mpendwa, jina hili ni jina kubwa, ni jina lenye nguvu. Kwa hiyo jivunie, furahi, furahi, furahi hata kama wanakuchukia. Barikiwa sana. Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa mwema. Naomba Bwana juu ya ujumbe huu ukamsaidie huyu anasikiliza na akayaishi na akaelewe na akapone kwa jina la Yesu Kristo. Sasa afurahi, wala siwawazie wanaomchukia kwa jina la Yesu, amen.